Na mic yangu ni kama ime nini vibaya kidogo. So tukiwa tu kwa story ya magaldem, kuna dem fulani, mi naweza sema nikaulizwa, to be honest, Azziad ndio one of the people alifanya TikTok ikakuwa very very famous.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama una agree na mimi azi, eh?
Eh, juu ndio nijue TikTok.
Mm.
Nilijua Azziad. Nikajua huyu dem ndo ametrend TikTok. Ashangai TikTok ni nini?
Mi nilikuwanga najua Azziad na ule jamaa wa man like Flaticalos.
Mm.
Mi napenda Flaticalos sana juu Flaticalos mi naaminingi amepambania sana kukua kuishi Nairobi.
Eh, yani kwenye tu wako sahi jamaa amepambania sana.
Amepambana sana manze.
Mm.
So Azziad ni among the few people wenye walifanya TikTok ikakuwa very famous.
Mm. Mm.
So Azziad amekuwa na cases few sana, kadhaa kadhaa, amekuwa tu na issues, but sitaki kuongelelea Azziad sana because personally mi naona huo dem so far afanyi vibaya.
Mm. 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 Mm.
Yes, amefanya ameanguka, ameteleza, lakini hajaanguka because ako 25.
Mm.
At 25 huyu dem unasikia anapewa mortgage up to 20 million, inamaanisha bank yake ikuwa kidogo. So the reason nataka tuongelee hii story ni kulikuwa na story fulani ya Azziad amepeleka, I think, mortgage, nini yake ya mortgage.
Mm. Mm.
Hebu acha niangalie hii story vizuri, just a minute.
Mm.
Nimeipata.
Mhm.
So ilikuwa inasema 25-year-old digital content creator and media personality Azziad Nasenya has moved to the commercial court in Nairobi seeking to stop a planned auction of her Kileleshwa apartment, which she says she legally acquired through a mortgage financing arrangement with Corner Deposit Taking Savings and Credit Society.
Mm. Mm. Mm.
So Azziad argues that she risks losing her house despite having cleared all outstanding loan arrears, claiming that the financial institution has unlawfully attempted to recall the entire loan and is instructed an auctioneer to sell the property, valued at approximately 20.3 million.
Mm.
The reason nilikuwa nataka tuongelee hii story ni juu mi najua unajua mambo ya insurance kidogo, na so many people wanasema ali make the wrong decision.
Mm. Mm.
Hebu
Kuchukua mortgage.
tupe knowledge yako kidogo kuhusu mortgage.
Mm. So hii mortgage msee anachukuaga either kwa bank ama kwa
Hebu nikuulize tu hivi, ni nini hufanya msee ana qualify for amount fulani ya mortgage?
Oh, wanaangaliaga history yako ya payments na wanaangaliaga income yako. So wakiangalia income yako wana huyu jamaa anaingizaga do, hiyo una qualify. Haya, waona history yako ya loan payments, uko poa. Hapo sasa wanajua hii sasa tunaweza kufund. Na ukichukua hii mortgage lazima ujue kuna kuwaga na interest rate tofauti. So kuna kuwaga na fixed rate na nini na variable. So hii fixed ni ile unajua kama hiyo yenye Azziad anasema keja ni yake ni ya 20M. So unaenda either kwa bank unawaambia mimi nataka kuchukua hii keja fulani, nyinyi mtani finance ngapi, nilipe percent ngapi? So we lazima we kama Azziad kuna deposit yenye alitoa, alafu the other
Wanasema so far alikuwa amelipa 800 and something. Alikuwa amelipa 897,924 shillings.
Aya, so hiyo akishalipa hivyo then bank inasimamia hiyo ingine.
Unaweza lipa pia na installments ama juu yeye I think alikuwa analipa in bits.
So tunakuja hapo.
Ehe. Oh.
So tukisha Azziad akishalipa hiyo deposit, bank inalipa the rest of the money kwa hao wenye wanamuuzia. Aya, alafu sasa wewe Azziad atakuwa analipa every month ama x amount. Na hii x amount ndio sasa nakwambia hapa kwa hii fixed rate ama variable interest rate. So hapo ndio kutalingana. So ile ukikosa kulipa, let's say tutumie hiyo fixed rate. Aya, time inflation imepanda. So unajua mambo inakuwa expensive na nini, unapata mahitaji yako inabidi unaongeza, una step up kwa zile vitu ulikuwa unabuy, unaongezea do. So hii do yenye unalipaga kwa nani, kwa bank, juu ile mortgage haiongezeki, but unapata una cut to cost, unapata siwezi fikisha hii do yenye nafaa nalipa huku juu nini imepanda.
Kwa bank pia
Alafu tukitumia variable interest rate, hii sasa inakuwaga na pros na cons zake. Pros ni ati inflation ikishuka chini utalipa less.
Pia kidogo eh.
Ikipanda juu unapata unaongezewa kitu, interest rate inaongezwa na kitu 3%.
Pia una
Hiyo unalipa sasa. No, initially ulikuwa na interest yako ilikuwa 10%.
Na mbona watu wachukuangi hii fixed juu ndo inakaa ndio the real deal? Watu huendea hii variable ni juu unaweza, hii ndio iko na hiyo nini aspect ya kulipa polepole ama
Hata hii fixed unaweza yani ukishachukua mortgage unalipaga monthly, unalipa unaweza pewa duration hata ya 20 years. Uambiwe alafu sasa kuna kuwaga na penalty ya late payments. So ukichelewa kulipa, hiyo inaingia pale kwa penalty. Wewe unaona we unalipa una nini, unajua umemaliza. By the time unaenda kuangalia unapata bado unadaiwa. Kuna hizi nini fulani,
Oh, sababu ya ile penalties na nini.
kuna nini fulani huku umelipia na huku unajua.
So unadhani Azziad ame juu bank juu lazima kuna time period fulani waliagree ya kulipa. Mbona wali go ahead kupost keja yake for auction kama ni alikuwa hiyo period haikuwa imeisha?
Lazima.
Ni nini inaweza kuilikosi hiyo
Period ya nini ya kulipa haiko
ya yeye kulipa ikuwa imeisha? Sidhani ilikuwa imeisha juu kama alikuwa amechukua mortgage ya 20 million, do you think ingelipwa na period fupi hivyo?
So hiyo inaweza kuwa bank either wali reach out to Azziad wakamwambia ni aje, kuna some payments hujakuwa uki make na
Oh, yeye akadisagree.
kuna venye umekuwa ukidelay, either umekuwa ukidelay kulipa ama kuna zenye huja make, so we are going to take action, either to repossess, tuiuze ama something.
Na hii kitu point yenye banks huwa zina inflate percentage ya kuchukua mortgage kama country, naonanga Mwafa akisema countries zingine ni 2%, huku hivi inaenda as high as 11%. Unadhani ni nini huwa inacause hiyo? Ni gava ama ni nini?
Unajua inflation ikipanda pia hawa watu wa bank pia wanataka ku make profit.
Inawaumiza.
Juu unaona ukilipa
But si ziko exaggerated kama zinaenda up to 11%?
sana, too much, too much, too much. Juu ukiamua kuchukua mortgage, sema unalipa for 15 20 years, sema unalipaga, ulichukua mortgage ya do ngapi, mita kaa 5, aya, ukadeposit mita. Sasa ingine unalipaga polepole, umesema umeagree ndakuwa nalipa for 10 years, 15. Unajua by the time hiyo 10 15 years inaisha, utakuwa umelipa total of around huko ma 8 million, 9 million.
Tutakuwa umelipa haya kidogo.
So hiyo ni profit yao na ile malipo yenye wewe unafaa unalipa. So kuna advantage na pia kuna disadvantage. So unaonaga ukilipa hivi kidogo, unaonaga ai, for 10 years nikilipa hii pesa kidogo, si ya hiyo iko reasonable.
Hiyo ndio inaitangwa hire purchase.
Ndio, yeah, exactly. Yeah. So unaona
So mi nilikuwa nataka the reason nilikuwa nataka tuongelee story ya Azziad si juu ya Azziad personally. Mi juu hii kitu ya mortgage naona inaendeleanga kuinuka more and more country yetu. Do you think msemo yeyote mwenye ana come up ni kijana ndio tu anaanza ku earn salary, If anaweza kuapproach ambiwe achukue mortgage, unaweza advise nini mzee tu, yani tu kulingana na venye ana income yake na nini?
Don't. Unaona mtu kama Azziad, yeye income yake ilikuwa shwari, ilikuwa mufti.
But shida ikuwa stable. Unajua tu mambo ya wasanii.
Ikuwa stable.
Eh.
Sasa ukiwa okay, tuseme umeamua okay, umeingia kwa industry sasa, uko kwa kazi, unaanza kulipwa. Kindly. Wewe kama ni kijana unajipenda sana, usiamue kuingilia mambo ya mortgage na nini, juu kitu inaweza kuuma ni ati uko halfway kumaliza keja, then you lose that job ama kitu happen uncertain.
Yote inaenda. So ni nini huhappen hapo by the way? Time yenye ulikuwa unalipa mortgage, maybe hata umelipa half the money. Ni nini huhappen? Hii do yote yenye umelipa inaendanga hivyo? Hey. In short, kuchukua mortgage ni kaa gambling.
Juu ni kama saa hii si unaishi hapa, si umekuwa ukilipa rent, haya uache kulipa, wewe unadhani utarudishiwa hii pesa yako yenye umekuwa ukilipa juu umwambie nimepoteza kazi, sasa sidhani naweza lipa hii, si mniachie tu hii nyumba.
Eh. Lakini unajua hiyo ni tofauti sababu mlikuwa mmeagree na bank wakulipie and then wewe uko unawalipa polepole. Inamaanisha hakuna mahali pengine unaweza enda. Hapa tu ndio kwako.
Sasa unajua hawakupeagi hiyo title deed until
Oh, title deed wao ndo wanabakingi nayo. So wanakununulia nyumba na wanachukua title deed.
inakuwaga yao until umalize ndio sasa ikuwe yako, but in the meantime keja ni yao.
Lakini I think tunafaa kureview terms zingine za mortgage because kama I think inafaa ikuwe kama ushalipa percentage fulani tu, yani hatuna right ya kuauction nyumba yako unless we mwenyewe ukuje usign useme ni aje mimi hii nyumba sitaezana kulipa hata in the near future nikiangalia sitaezana, ama hiyo i make sense.
Unajua si wote watasema hivyo.
Eh,
Mtu ataamua ai, si hii nini inasema hivi, nikilipa percentage fulani hawafai ku auction. Jamaa atakuwa mauru aseme hii nyumba sasa sitoki hapa hata mfanye nini, na itakuwa more and more. Sasa hizo cases zitakuwa zina rise. Oh, huyu anachukua mortgage anafanya hivyo, the same thing anafanya. Na unaona sasa bank hapo sasa ndio itakuwa inaenda loss.
Mi unajua naelewa at the end of the day hii ni investment ya bank. Ni bank tu yani imeamua kupeana do yake irudingi pole pole na pia huu mwingine lazima mumuelewe, yeye pia ni binadamu, mambo inafanyikanga, watu hugonjeka nini.
Pole pole tu ijaage. Ukweli.
Hakuna hata ile agreement kama ya si ati huyu msee basi ache tuachane na kulose job. Job unaweza pata ingine maybe mbio mbio, lakini kitu kama health hakunanga hata agreement kama if health crisis imetokea wakupe break fulani.
Sasa hapo unakuwaga either umekuwa covered na insurance ukichukua mortgage.
Ah.
Ndio sasa in case of hiyo health ilete issue, hawa wana step up. Then ukirudi poa, unarudi tena kwa mfuko.
Kwa hivyo kenye tunasema ni in short, msee mwenye ajui mambo ya mortgage, ukiingia kwa mortgage pia kaza kamba zingine zenye zitafanya unyang'anywe hii nyumba.
We kindly make sure uko na tu funds, uko na umesave up kitu funds ya mwaka mzima hivi, ndio ujue hapa nikilemewa nachuna hapa, nachuna hapa, naweka.
Na pia insurance nini. Eh. Eh. Okay.
Ndio juu hata kulipa kurepay hii bank mapema, ati useme niko na hii do, acha nimalizane nayo, kuna pia penalty ya kulipa mapema.
Eh. Oh, kuna penalty ya kulipa mapema? Hiyo ni interesting. Hebu explain hiyo kitu kidogo.
Unaona sasa umechukua mortgage yako, umekuwa ukilipa, umekuwa ukilipa, alafu unasema hii period yenye mlinipea 10 years sitaki kuilipa for that for nataka kuilipa nimalizane nayo saa hii hizi miaka 2.
Mi nataka kulipa mapema. Eh, ya nini specifically?
So kuna penalty hapo juu hii
Si bank hata inafaa kupigia makofi. Eh, huyu msee.
wanajua ukilipa hivyo mapema, unajua kuna tule tu time inflation inapanda inashuka so
Ah, ukweli. Ukweli.
Unajua
hataki hivyo.
Eh,
ukilipa kitu mapema kumaanisha profit kidogo.
eh. Umwanya wataipata.
The longer you pay, the
Sasa wataki
Eh.
longer wanakuwa na profit.
wanakula poa sana.
Lakini si hiyo ndio essence ya ulipa, hata wewe mwenyewe ndio essence yako ya kulipa mapema. Ndio usilipe hii nyingi. Ama unasema hii ni the devil's contract.
Sasa hawa bas, sasa wewe jua ukilipa hivyo kuna penalty pale tunaandikisha.
Eh, eh, hii ni amazing. Like siko nataka tukae kwa hii story sana. Kenye na hope tu ni Huu dem ataweza kusort out mambo yake.
But at least watu wamelearn, wamejua how mortgage ina operate.
So mtu yeyote mwenye anataka kuchukua mortgage, please.
Kindly do your research. Kama unaona sija bring out everything, kindly do research yako kila mahali mazee, ujue kenye unaendea.
Sikujua manze msee akilipa mapema pia iko na consequences. Hiyo pia ni interesting. So hopefully Azziad atatoka kwa hiyo mess.
Manze, hopefully.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando Joburg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. RawRoa.